Ambavyo tunajivunia TBA kwa sasa hivi. Katika miradi hiyo, nachukua miradi saba tu. Kuna mradi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wote mnafahamu kwamba TBA imejenga kwa bilioni 10, lakini mradi huo huo ambao ungeweza kugharimu karibu bilioni 100, sasa hivi tumeweza kuokoa karibu bilioni 90. Lakini tuna mradi wa Ihungo, wote mnafahamu na mmeshaona kwenye maeneo fulani fulani kupitia YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Mradi huu ulikuwa ujengwe kwa bilioni 108, lakini sisi tumejengwa kwa bilioni 12. Lakini tuna mradi kwa hiyo tumesave kama bilioni 90, minimum ni 90. Kwenye chuo kikuu tumesevu takribani bilioni 80. Ukija kwenye mradi hospitali ya Geita ya mkoa ilikuwa imesainiwa mkataba wa bilioni 75, lakini tangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya tano alipokuwa ametoa ushauri wa kwamba serikali ingefaa itumie wakala wa majengo, hospitali hii tu ikatuita, mkoa wa Geita ukatuita, tukaenda tukafanya marejeo, kutoka bilioni 75 sasa tunajenga kwa bilioni 17. Kwa hiyo utaona tumeokoa bilioni karibu takribani 50. Ukija kwenye mkoa wa Simiyu, na nadhani wote mnakumbuka Mheshimiwa Rais alivyokwenda alishtuka kuona kwamba hospitali inajengwa kwa bilioni 47, lakini majengo yalikuwa ya kawaida tu. Kwa hiyo akatupeleka kama wakala, tukaambiwa tuende tukacheki, na sisi tuliposikia mkuu wa nchi analalamika, tulilazimika kwa sababu ndio jukumu letu, tukakimbia pale tukaenda, na sasa tunajenga kwa bilioni 12, kwa maana tunaokoa bilioni 35. Ukienda Chato kuna hospitali inajengwa karibu ilikuwa ijengwe kwa bilioni 60, sisi tunajenga kwa bilioni 13. Sasa hivi tutakuwa tuna save kama bilioni 40 plus. Ukienda Magomeni, ule mradi si chini ya bilioni 86, lakini sisi tunajenga kwa bilioni 20. Kwa hiyo tutakuwa tunaokoa bilioni 60. Ukija Ukonga ni mradi wa thamani ya bilioni 32, sisi tunajenga kwa bilioni 10, lakini tutaokoa kama bilioni 22. Utaona kwamba katika miradi hii saba niliyoitaja, jumla tumeokoa bilioni karibu 398. Lakini hizi ni hela zile ambazo serikali haikuleta TBA kiasi kwamba tukairudisha, imebaki huko kwa kupeleka estimates ambayo ni realistic, more or less realistic. Lakini mbali ya hiyo, miradi hii tunayoijenga kama wakala tumekuwa tukilipa asilimia 15 tunairudisha hazina kila mara. Kwa maana hiyo mpaka sasa kwa muda mfupi tu tumeweza kurudisha hazina takriban inafika bilioni 2 ambazo tumetoa kama gawio kutokana na maelekezo ya asilimia 15. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyo na maono, kwa sababu TBA ilikuwepo miaka mingi na kwa awamu zote TBA ilikuwepo. Ilianza kuwa kama idara ya majengo, baadaye ikabadilika kuwa wakala wa majengo. Lakini awamu ya tano ndipo TBA imeanza kuonekana sana. Sababu ya kuonekana ni kwamba imepewa fursa nyingi na serikali, na kwa hiyo ni maono ya serikali ya awamu ya tano. Kama serikali imetuamini, sisi pia tunaona kama ni deni. Kwa hiyo tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunafikia hiyo ndoto ya serikali ya awamu ya tano.